Naitwa Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar Kawambwa Pongwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tupo hapa katika kijiji cha Milo, kata ya Vigwaza, kitongoji cha Migude. Ujio wangu huku ni kutekeleza utumishi wa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amenituma kuja kuangalia baada ya kumfikia kwa masikio yake na kuona kwa macho yake kupitia clip mbalimbali kilio cha wananchi wa kata hii ya Vigwaza katika kijiji hichi cha Milo.
Naam.
Yeye aliona kilio kwamba kuna haja ya kujengewa msikiti, na alhamdulillah kwa ukarimu wake mama, Mungu amjaze kila la khair, ameguswa, na kwa kuguswa kule akaona alifanyie kazi swala hili.
Naam.
Kwa hiyo amenituma nije kumtizamia sasa kwa macho ya waziwazi, na nimefika, nimeona, na ni kweli hali hiyo inahitajika. Kwa hiyo alichokisema yeye ni kuombewa Mungu tu, lakini jambo hili tulifanya lishakwisha.
Alhamdulillah.
Ni kwamba atasimamia ujenzi wa msikiti huu kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomwezesha.
Naam. Naam, naam, alhamdulillah.
Amenituma niwafikishie kauli hii, lakini pia amenitaka niwaambieni anaomba dua zenu ili Mwenyezi Mungu aweze kumwezesha mambo mbalimbali likiwemo hili, na haraka iwezekanavyo atanituma tena ili kuja sasa kuangalia namna gani tunaliendea zoezi hili takatifu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Huu ndio au hili ndio kusudio la ujio wangu hapa.
Alhamdulillah.
Lakini cha kukisema kikubwa ni kwamba jambo hili limekwisha. Hivi sasa ni kusubiri tu muda, lakini utakuja msikiti mzuri kabisa wa kisasa unaovutia wenye thamani ya rais kama alivyosema yeye.
Mimi naitwa Mbaruk Khan, ni mtangazaji na producer wa Power Breakfast ya Clouds FM. Kupitia Power Breakfast tuna kitengo cha habari za uchunguzi. Lakini pia ndiye nafanya stories za ubahuru ambazo zinahusisha story tofauti tofauti za uchunguzi pia. Kwa hiyo nilipata taarifa kuna hii hali ya msikiti hapa ngumu kidogo. Kwa hiyo nikafunga safari ya kuja hapa. Niliona message kadhaa kadhaa zinarushwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya hitaji la huu msikiti. Kwa hiyo nilifika hapa nikauona huu msikiti, mazingira yake, na kama mnavyojua kazi yangu ilivyo, nikarekodi video fupi ikielezea hali ya eneo hili na Waislamu hapa wakiwa wanahitaji msaada wa kupata sehemu ya kuongea na Mola wao. Kwa hiyo nilitoka nikatengeneza video na nikaishia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikawa nasubiri impact, na kwa mujibu wenyewe wahusika wa hapa, wao walikuwa wanamlilia mama. Kwa hiyo nilitumika kama daraja kati ya wanakijiji wa eneo hili na Mheshimiwa Rais. Na namshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais akasikia. Siku kadhaa baadaye Sheikh Walid akanipigia simu na kunijuza kwa Mheshimiwa Rais ameona kile ambacho nimekiwasilisha kwa niaba ya watu wa eneo hili, na yeye amepewa jukumu la kuja kuona ile eneo na kulisimamia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha watu wa eneo hili na amewasaidia. Kwangu mimi kama mwanahabari naona nimefanikiwa, na kile ambacho nimekiwasilisha kimefanikiwa, kwangu ni faraja pia. Lakini pia ni wito kwa wanahabari wenzangu pia, tunaweza kujitoa kwa ajili ya jamii kwa sababu ndio kazi yetu. Sisi ni muhimili mwingine ambapo jamii inatutegemea. Tusikae ofisini, tusijifungie maofisini, tutoke tukasikilize matatizo ya watu, tutoke tukasikilize vilio vya watu. Hiyo ndio kazi ya wanahabari, na tukifanya hivyo tutapata baraka, lakini pia tutapata neema nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunasaidia jamii kama tasnia yetu inavyotaka.